Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Usiku wa Juni 27, 2021 utabaki kwenye kumbukumbu ya Watanzania, haswa wafuatiliaji wa burudani, masuala mazima ya burudani. Hii ni baada ya star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kukosa tuzo za BET. Safari hii bana, Diamond Platnumz alikuwa na matarajio makubwa sana kuchukua BET. Tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, hata namna ambavyo BET wenyewe walivyokuwa wanamposti, watu wengi wakawa na matumaini kwamba Diamond ataibuka kidedea kwenye tuzo hizo, ambapo alikuwa anapambana kwenye kipengele cha Best International Act akiwa na mastaa kibao, akiwemo Wizkid pamoja na Burna Boy. Lakini kwa bahati mbaya Diamond Platnumz hajashinda tuzo hiyo, na matokeo yake tuzo hiyo ameweza kuichukua Burna Boy kutoka nchini Nigeria. Sasa watu wengi wamekuwa na maswali kutaka kufahamu ni nini ambacho kimepelekea Diamond Platnumz akose tuzo. Though kwenye mitandao ya kijamii kila mtu alikuwa anaona kabisa kwamba Diamond Platnumz njia ni nyeupe na anaweza kushinda tuzo hiyo, lakini matokeo yake yakaenda kudondoka kwa Burna Boy akichukua tuzo hiyo mara tatu mfululizo. Nini ambacho kimetokea? Kila mtu amekuwa na mtazamo wake, lakini nisome kile ambacho amekiandika Lemutus kupitia kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Yeye ameweza kuanika sababu ambayo imepelekea Diamond Platnumz kukosa tuzo hiyo ya BET. Lemutus, hatuwezi tukasema kwamba ni sababu kuu, labda ndo yenyewe official, lakini tunaweza tukaichukulia kama kati ya sababu ambazo zimepelekea Diamond Platnumz kukosa tuzo hiyo. Lemutus ameweka picha ya Diamond Platnumz na kuandika maneno haya hapa: Bravo, my hero to the king of the pop in Africa, Diamond Platnumz. America ni a capitalist nation, haijawahi kufanya anything ambacho hakipo kwenye maslahi yao. Aliyekushinda ana wimbo ambao unatumika kwenye biashara ya wahusika wa BET. So wala haihitaji PhD kujua kwamba kwa nini hukupata tuzo. Wanachojali ni biashara zao. Kati ya nyimbo za Diamond na aliyemshinda ni nyimbo za aliyemshinda ndiye zina faida kwao, wana Music Bros. Na ndiyo maana ya kushindwa kwa Diamond. Hakuna sababu yoyote tofauti niliyowahi kusema na ninarudia tena, kushinda kwa wimbo katika mashindano yoyote USA ni matokeo ya mauzo ya ule wimbo, full stop. Nafasi ya Diamond kutoboa big time kimataifa ulikuwa ni ule wimbo wa Hallelujah uliopigwa marufuku na Basata. Fundisho ni kwamba kama wasanii wetu wanataka kutoboa kimataifa, waelekeze nguvu zao kimataifa. Kwa mfano, waingie mikataba ya makampuni ya kimataifa ya promotions na wabadilike na kufanya mambo ya kimataifa. I mean, nyimbo za aliyemshinda Diamond zinapigwa sana katika radio za USA na Ulaya as opposed na nyimbo za Diamond. Narudia guys, kushinda kimataifa haitokei kwa bahati mbaya, ni matokeo ya kazi kubwa ya kuwekeza kimataifa. Management ya Diamond inatakiwa sasa kukaa chini na kutafakari walipokosea ili mbele ya safari tusirudie makosa. Diamond hakushindwa kwa sababu yoyote zaidi ya muziki wake kutokuuza sana kimataifa. However, Diamond bado ni my hero, Tanzania wa kwanza kutuweka kwenye ramani ya muziki duniani. Diamond aache kupoteza muda mwingi na wapiga kelele hapa Bongo, ajikite kuwekeza kimataifa. Mungu aibariki Tanzania. Amen. And this case is closed. Hayo ndio ambayo ameandika Lemutus kwamba kati ya sababu ambazo zimepelekea Diamond Platnumz kukosa tuzo hiyo ni kwamba kazi zake hazipigwi sana kimataifa ukilinganisha na Burna Boy. Lakini kiuhalisia iko hivyo kwa sababu hata tukiangalia katika mauzo, Burna Boy anauza sana kwenye digital platforms. Tumeona hata jinsi ambavyo albamu yake ya Twice as Tall ambayo imeandaliwa na P Diddy ilivyokuwa na matokeo chanya, na hata Burna Boy baada ya kutua nchini Marekani alipokelewa na P Diddy, na tunafahamu P Diddy ni nani kwenye muziki haswa ulimwenguni. Yes, ana nguvu kubwa sana ulimwenguni na hata Marekani pale anaheshimika sana, kiasi kwamba naamini kabisa hii pia inaweza kuwa ni sababu ya Burna Boy kuaminiwa sana na kupata sales kubwa kwenye kazi zake ambazo anaziachia. Hivyo kwa upande wa Lemutus hapa nashauri kwamba Diamond Platnumz sasa ni muda wa yeye kufocus kimataifa zaidi, aache kupigizana kelele na watu wa nyumbani, mwisho wa siku aweze kupata kile ambacho yeye anataka kukipata haswa kwenye ulimwengu mzima wa muziki wa kimataifa. Kitu kingine ni kujuze tu kwamba Lemutus ameposti picha tena ya P Diddy na kuandika kwamba kama ulikuwa hujui, huyu ndiye official manager wa kazi za Burna Boy in USA. Ukishamjua huyu ni nani, inaweza kukusaidia kuelewa kwa nini mwakilishi wetu Diamond ameshindwa jana. Baada ya kushindwa sasa ni wakati wa kujifunza, tusirudie makosa. Umeelewa? Hapa Lemutus anazidi kupigilia msumari juu ya namna ambavyo matokeo yaliyotokea na kitu ambacho kiko nyuma yake ni kwamba matokeo ya tuliyopata ni kwa sababu Burna Boy ana connection Burna Boy ana watu ambao wanamsimamia wa kimataifa zaidi. Burna Boy ana watu ambao wana connection nyingi sana. So umeelewa? So hiyo ni tunasema kwamba ni namna ambavyo imemwezesha au ni namna ambavyo imemfanya yeye aweze kushinda tuzo hiyo ya Best International Act katika tuzo za BET usiku wa jana. So maneno yamekuwa ni mengi sana, lakini pia nikipita kwenye comment za watu, yes, posti za watu mbalimbali ambao wamempongeza Diamond Platnumz kwa kile ambacho kimetokea. Nikianza kwa upande wa mkongwe wa muziki wa taarab anayefahamika kwa jina la Khadija Kopa, yeye ameandika kwamba hujashindwa baba, wewe ni mshindi, ni mshindi, mshindi. Kutajwa jina lako kwenye zile tuzo ni heshima kubwa sana sana. Usikate tamaa, tuko pamoja wa Tanzania, tumekesha kwa ajili yako, sio wao, lakini si bahati yetu. Jambo lolote linakwenda na bahati, vuta subra, utaendelea kutupa heshima Tanzania na duniani kote. Sisi ni washindi Tanzania. Umeelewa? Huyo ni Khadija Kopa, malkia wa taarabu nchini Tanzania. Lakini pia Mkubwa Fella naye ameandika kwamba mwanangu, muhimu ulipofika ni ndoto yetu, inshallah Mungu ana mipango yake, sisi tuendelee kuipenda nchi na tuifanyie kazi. Vijana wengi unawapa moyo kwa jitihada zako. Sasa naomba tuendelee na kazi za album. Ukitaka kuchukiwa fanya vizuri au fanikiwa hata kidogo kwenye maisha, ndio utajua mwenye roho mbaya kwako nani. Yamepita, kazi iendelee. Diamond Platnumz, tuna deni kubwa kwa nchi yetu. Asanteni nyote tuliokuwa pamoja kipindi hiki chote cha tuzo za BET 2021. Mlimshika mkono mwanenu, ila time sio yetu. Tumwambie Jalali asante na amen Tanzania. Umeelewa? Huo ni ujumbe wa Mkubwa Fella kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Lakini pia kwa upande wa waziri wa michezo Innocent Bashungi ameandika kwamba umeitangaza nchi yetu, umetangaza sanaa ya muziki wa Tanzania, umetangaza utamaduni wetu kupitia vazi maridadi la Kimasai. Maendeleo ya sanaa na uhifadhi wa mila na desturi vinaweza kustawi pamoja. Hongera sana Diamond Platnumz. Yeah, kupitia Instagram hiyo. So ndo hivyo bana, kutoka kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nimeanza na Lemutuzi hapa ambaye ametupa sababu ya Diamond Platnumz kukosa tuzo hizo, lakini pia kwa watu ambao wamempongeza kama Mkubwa Fella, lakini pia Bashungi tumemwona hapo, wamempongeza Diamond Platnumz kwa hatua ambayo amepiga. By the way, ni hatua kubwa sana kimuziki, hivyo hatupasi kulalamika sana. Hata hiki ambacho tumekipata ni kikubwa sana ambacho hapo awali ilikuwa ni ngumu kukipata, au sio? Mimi ni Ricky Kisalala sana, lakini pia unaweza ka drop comment yako hapa chini. Unadhani ni kwa nini Diamond Platnumz amekosa tuzo, though watu wengi walikuwa na mategemeo kwamba atashinda kwa 100%? Je, unamuunga mkono Lemutus kwa kile ambacho amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram? Drop comment yako hapa chini. Bye bye.